Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na katika somo la leo tungetaka kuangalia vita za kiroho, tuone vita za kiroho zinaendelea namna gani, kwa sababu hapa duniani si mahali pa starehe, si mahali pa kupumzika, bali ni mahali ya kufanya vita, na jinsi unavyofanya vita ndivyo unaweza kumiliki.
Amen.
Kwa hivyo kumiliki kwako kunategemea vile unapigana vita za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningetaka kukutanguliza kusema hivi, tunao ulimwengu mbili. Kuna tawala mbili hapa duniani. Kuna tawala za giza ambazo president wake ama mkubwa wake anaitwa Ibilisi, the devil. Kwa hivyo the devil is the president of the dark world. Kama shetani ndiye mtawala, ndiye mfalme wa ulimwengu wa giza. Alafu Mungu wetu ambaye ameumba mbingu na nchi ndiye mfalme mkuu wa ulimwengu wa nuru, the kingdom of light. Na pande hizi mbili zinapigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda tuangalie katika ufalme wa shetani. Kwa nini tuangalie shetani? Kwa nini tutumie ibada mzima kuongea mambo ya shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wako wa kujua adui yako na kujua silaha zake na kujua strategy zake ndiyo inakupatia advantage katika vita. Kila taifa liko na uwezo hapa duniani, wanatumia fedha nyingi kwa upelelezi waweze kujua adui zetu wako na silaha kiwango gani. Pia wanatumia fedha nyingi kufanya upelelezi wajue ni silaha gani maadui wanamiliki. Namba 3, wana invest zaidi kwa silaha. Ile mataifa iko na uwezo kama akina US, akina Russia, utakuja kugundua fedha nyingi za mapato yao inaingia katika silaha. Kwa hiyo uwezo wa kujua adui yako unakusaidia kujua jinsi ya kupigana vita. Kwa hiyo katika ufalme wa giza, shetani ndiye president, ndiye mfalme. Na kutoka kwa shetani kuna kiwango cha pili, hawa wanaitwa principality. Principality ni wale malaika walianguka na shetani, Revelation 12. Wale aliweza kushawishi na walikuwa na cheo kubwa kama malaika. Walipokuja hapa duniani aliwapatia cheo kubwa na wanasimama kama principles, kama principalities. Na wale si wengi sana. Na kutoka pale kuna wale malaika wa kawaida, the normal angels. Na wale sasa wanakuwa ndio majeshi ya ulimwengu wa giza. Kwa hiyo tumesema kuna shetani ambaye ni mtawala. Kuna wale malaika walikuwa na cheo kubwa, walishikilia cheo kubwa kule mbinguni. Shetani akawasawishi wakaanguka pamoja naye. Wale sasa ndio principalities, wanasimamia maeneo kubwa, na wale si wengi. Wale malaika walianguka, maana shetani alianguka na malaika wengi. Revelation 12 alianguka na theluthi, a third of the heavenly angels. Wale sasa wanakuwa majeshi, majeshi ambao wanatumika katika vita za kiroho. Hiyo ingine ni watu ambao wamejitajiri, wamejipeana kwa shetani. They have sold their soul to the devil, ama wamejipeana, wamejikabidhi kwa shetani mwenyewe. Hawa kuna vikundi nyingi hapa duniani. Nitataja tu baadhi ya vikundi ambao wamejumuika na shetani, pia wao Ni majeshi ya shetani, ingawa ni wanadamu wako na mwili kama wewe na kama mimi, wamejiunga na shetani rasmi, they have converted themselves, wamesajiliwa wakajiunga na shetani. Na sisi ni vikundi za waabudu ibilisi. Vikundi hizi ziko na majina mengi hapa duniani. Baadhi yao wanaitwa Freemason. Kuna Freemason na tumesikia sana mambo ya Freemason. Kuna Freemason. Hawa ni watu ambao wamejiunga na shetani, wanapigana vita wakiwa upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vikundi kama Illuminati, Illuminated. Hawa ni vikundi, hawa ndio Illuminati, ndio Elite, ndio kikundi ya the Elite wa Freemason. Sabato Freemason, lakini hiki ni kikundi cha wale Elite, wale watu sasa wanaelewa, ama wale watu ambao ni wasomi, wale watu ambao ndio werevu zaidi ni Freemason, kikundi ya Freemason. Kwa hivyo wanaitwa Illuminati, na tumewasikia sana Illuminati. Hizi ni vikundi vya waabudu ibilisi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kuna watu wengine wanajiita diviners, divination. Divination sana sana wanahusika na mambo ya ibada ibada. Utaenda mahali pale anakuambia ninaona mzee wako amekuroga. Na watu wanawaamini, wako na wafuasi wengi. Wanaitwa diviners. Wanatumia python spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale pia ni majeshi ya ulimwengu wa giza. Wamejijasiri, they are part of the kingdom of darkness. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme katika jeshi la shetani inaweza kugawa vikundi viwili. Kuna wale wako na miili, hii miili peke yake ndio inaweza kuoperate hapa duniani, these bodies. Si Biblia inasema kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya roho na kuna miili ya duniani. Miili hapa duniani ndio peke yake iko na license ya kuaccess mambo ya hapa duniani. Kwa hivyo ili operate dunia hii unahitaji miili. Na kwa hivyo tumesema watu kama Freemason, watu kama Illuminati, watu kama Diviners, hawa sasa wako na miili. Kwa hivyo wanaweza kupigana vita na wewe moja kwa moja, maana wewe uko na mwili na yeye ako na mwili. Kwa hivyo wanaweza kuonana mtu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimia sawana. Lakini kuna kikundi kimoja nilikuwa nimeachia, kuna malaika. Malaika hawana miili hapa duniani. Angels do not have this bondage. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wako na miili ya mbinguni. Na miili ya mbinguni, nikiwa na mwili wa mbinguni nikuja kwako, sihitaji kufunguliwa mlango. Ninaweza kuingia milango ikiwa imefungwa. Maana mwili wa mbinguni hauko limited, hauwekewe mbali ya hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio wakati utatoka hapa duniani tutapewa ile miili ya mbinguni. Tukiwa na ile miili ya mbinguni, it does not matter. Praise the name of the Lord. We can travel in spirit. Kuna kikundi ambacho katika Bible unaona wanaitwa demons. Naenda haraka kwa sababu sina wakati. Demons ni watu waliishi huku miaka mingi sana kabla ya dunia. Kulikuwa na dunia ingine ambayo ilianguka. Spirit za wale watu ndizo zinaitwa demons. Kwa hivyo katika vita yako, malaika wale walianguka na shetani ni majeshi ya shetani, lakini hawana miili. Demons hawana miili, shetani ana miili. Kwa hiyo ile vita unapigana nitaigawa viwango vinne. Nitadivide ile vita unaweza kupigana viwango vinne, 4 levels. Level ya kwanza, binadamu kwa binadamu, binadamu kwa binadamu. Hii sina haja ya kusoma, maana simesoma vita nyingi sana. Israeli walipigana na Wafilisti. Kwani Wafilisti walikuwa spirit? Si ni watu? Ni watu mnaona na uwanjani, Mnapigana moja kwa moja. Hiyo ni vita ya binadamu na binadamu. Human beings versus human beings. Hata sasa hiyo vita inakuwa. Wale watu wako katika ulimwengu wa giza, sio wote wanafurahishwa na wewe. Ama unafikiri kila wote wanafurahishwa na wewe? Unafikiri ni kila mtu anafurahi ukifungua biashara? Ni kila mtu anafurahi watoto wako wakifanikiwa? Kwa hivyo sio wote wanafurahia. Na wale sasa wakikasirika, munene akikasirika, hiyo sio demon, hiyo ni munene. Na munene anaweza kupigana na mimi. Wakati munene anapigana na mimi, tunapigana level ya binadamu kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hakuna spirit imehusika, ni munene na reverend. Kwa hivyo ni mtu na mtu. Hiyo ni level ya kwanza ya vita. Ile vita kama Waisraeli wakakutana na Wafilisti kwa uwanja wa vita, wakaanza kupigana. Pale ni watu na watu. Hata wakati Waisraeli walikuwa wanatoka kule Misri, siku na wakati walipigana na Waamaleki. Wakati wanapigana na Waamaleki, ni watu ambao wanaitwa Waamaleki na watu ambao wanaitwa Waisraeli, wakakutana na silaha zao, wakapigana watu kwa watu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo wale watu wote wamejiunga na Ibilisi, wako kwa jeshi ya Ibilisi, wanaweza kupigana na wewe katika kiwango cha kwanza cha binadamu na binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio level ya kwanza ya vita. Level ya pili ni ile tunapigana binadamu kwa binadamu, lakini wako na spiritual backup. Ninaweza kupigana na pastor, pastor na mimi tunapigana, lakini ili nipate vita, niweze kupata ushindi, nimeenda kwa mganga, nimeconsult spirit. Kwa hiyo ingawa tunapigana na pastor, kuna spirit zinanisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaona tukiombea watu deliverance hapa? Tunaweza kuombea kama mtoto kandogo, kana shida wanaume wanne. Ni kweli ama si kweli? Sasa hiyo ni nguvu ya hiyo mtoto. Kwa hiyo mtoto huyu ndiye ndio, lakini ako na backup ya spirit. Ile nguvu ako nayo ni nguvu ya spirit. Kwa hiyo unaweza kupigana na jirani, lakini jirani ile nguvu anatumia iko na uwezo, iko na backup ya spirit. Karibia saa 1. Praise the name of the Lord. Wakati sasa mtu anakuwa na backup ya spirit, anakuwa na nguvu asieleweki. Akiweka mitego pale kwa ngeti, mkikanyanga hapo, anachukua hiyo, ana consult spirit, mnagonjeka wote nyumbani. Hii mpaka mnashindwa kunaenda namna gani. Kwa hivyo ni mtu ambaye amejitoa kupigana na wewe, lakini ako na backup ya spirit. Akipigana na biashara yako, anafanya ibada zake, lakini katikati ya ile ibada ako na mkono mwingine ambao huonekani, mkono wa spirit. Na mnanyamaza sana ama ni neno inaingia? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni vita kiwango ya pili, binadamu kwa binadamu, lakini kuna uwezo, kuna usaidizi wa spirit. Level number 3, the third level, ni vita ile tunaachilia spirit kabisa. Spirit inakuwa ni binadamu na spirit. Yaani wewe unapigwa na mtu, lakini yeye amesurrender, vita iko mikononi mwa spirit. Spirit ndio anaorganize silaha, ndio anaorganize ambush, ndio anapigana vita. Inakuwa mwanadamu pale hahusiki. Kazi ya mwanadamu tu ni kusimama katika madhabahu na kutosheleza spirit kwa demand zake. Ili upiganiwe na spirit, kuna ile demand spirit zinaitisha. Unaenda unaambia mganga, "Munene amenisumbua sana, ningetaka tupigane na yeye." Anasema vita hiyo ni rahisi, Lakini enda ulete kuku mwekundu. Ukileta kuku kuna mahali unaenda kuonana mnene. Wewe unalala, unaenda kulala usingizi. Sasa ile kuku ndiye anamwaga. Akimwaga ile damu ya ile kuku, maana anaita maspiriti ikuje kunywa. Wakati maspiriti inakunywa ile damu, inapewa commission, inapewa kazi. Na ndio unaona wakati ile damu inamwagwa, kuna maneno inaongea. Munene afilisike. Na tunajua damu ikimwagika huwa inanena. Si damu inanena? Na hapa duniani kuna lugha tu mbili za damu. Kuna ile inanena mema, kuna ile inanena mabaya. Na ndio Bible inasema damu ya Yesu inanena mema kushinda damu ya nani? Ya Habeli. Damu ya Habeli ilipomwagwa ilikuwa inaongea revenge, ilikuwa inanena ilipishiwe. Lakini damu ya Yesu inanena mema. Damu ikimwagwa inanenewa. Unataka kazi fulani ifanyike, munene afilisike. Kwa hiyo damu ile inapomwagwa inanena munene afilisike, munene afilisike, munene afilisike. Mapepo yale inakunywa damu, inakunywa isikisikia hiyo sauti. Kwa hivyo ikikwisha kushiba damu, inaondoka kuhakikisha munene amefilisika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni vita ya spirit na people. Then the third level ni vita ambayo inapiganwa na spirit versus spirit, spirit kwa spirit. Unakuwa umeconsult spirit zako, wao wameconsult spirit zao, na vita inapiganwa in the spiritual realm. Sisi tu tukifanya kazi ya kusimama kwa mwanya. Mnakumbuka Jehoshaphat? Vile walikuwa na Wafilisti, watu walikuwa wanaimba kwaya na vita ilikuwa inaendelea. Na mambo haya kwa dakika chache sana ningetaka tuangalie. Na level ya kwanza tunaangalia ni vita ya watu na watu. Tuangalie watu wa shetani wanafanya vita ya watu na watu. Watu wa shetani wanafanya vita ya watu na spirit. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu tutaona ili tushirikishe spirit sipigane vita, tunatakikana tufanye nini? How can we involve spirit in our battles? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa ulimwengu wa giza, how do they involve spirit? How do they make spirit ichukue silaha na ipigane na mtu na ni spirit? Ambia rafiki yako, hiyo ndio maneno tunaangalia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa vile niko na muda si mwingi, nitatumia muda mfupi zaidi. Sasa tuanze kuangalia vita ya watu na watu. Na kwa sababu ya wakati ningetaka ukuwe makini, hatutachukua muda sana. Tukiangalia kitabu ya Second Kings 3. Second Kings 3, kwa sababu ya interest ya time, utaenda usome the whole chapter, mimi nitasoma mistari mbili peke yake. Sasa hii ni vita ya wana wa Israeli na nchi ya Moabi. Ilikuwa ni mataifa mawili ilikuwa inapigana. Mfalme wa Moabu. Moabu ni watu, ni nchi kama vile Kenya, kama vile Uganda. Wakawa wanapigana na Israeli. Kwa nini walikuwa wanapigana? Kwa sababu wa Moabi walikuwa wanalipa kodi, walikuwa wanalipa tax kwa nation of Israel. Kulikuwa na agreement waendelee kulipa tax kwa nchi ya Israeli. Lakini wakati mfalme Ahabu alikufa, yule mfalme aliinuka, alikataa kulipa kodi. He refused to pay the tax. Kwa hiyo mfalme wa Israeli akakasirika, akaita marafiki wake, na baadhi ya wale wafalme ni mfalme wa Juda, akamuita ampeleke vita. Na kwa sababu vita ya Israeli ilikuwa inaanza kwa altar, wakaita mtu wa Mungu anaitwa Elisha, wakauliza, je, tuende katika vita? Na tukienda katika vita tutashinda ama hatutashinda? Na kumbuka vita hii inahusu economy.
Inahusu mambo ya kulipa pesa, mambo ya tax. Na ndio area ya pesa hata sasa imeendelea kushikiliwa na watu wa ulimwengu wa giza. Na Wakristo hawana shughuli. Unakaa hapa kanisani unangoja pesa ikuje, haiwezi kukuja. Lazima tupigane vita. Economy lazima irudi kwa kanisa. Hii dunia na mali yote ni ya Jehova, lakini watu wa Bwana ndio maskini zaidi. Kwa sababu gani? They are not willing to engage in spiritual warfare. Lakini mfalme wa Israeli alipigana kwa sababu ya economy. Akasema economy lazima isimame. Na Bible inasema wakati waliita Elisha, Elisha akawaambia mtaenda na mtashinda hiyo vita. The Elisha, unajua Elisha sio nabii wa kubahatisha. Ukiona Elisha amesema watashinda, kuna kitu ya kushinda unaulizia pale. Si ni mtu alikuwa anasikia kwa Bwana direct. Na ndiye amewaambia wataenda watafanya nini? Watashinda. Wakatoka na ujasiri, wakaenda wakapigana vita. Kweli vile Bwana alikuwa amesema, hiyo ni vita ya watu na watu, Waisraeli na Wamoabu wakapatana kwa field. Waisraeli wakapiga wale watu vibaya sana, kama vile Elisha alikuwa amesema, mpaka Wamoabu wakatetemeka, wakaanza kukimbizwa, wakawakimbiza, wakawaua watu wengi, mpaka wakafika State House, wakazunguka State House wakiwa dakika ya mwisho sasa ya kushika mfalme. Unajua wale watu wakipigana vita walikuwa wanashika mfalme, wanaenda naye akiwa hai wakionyeshana. Sasa wamepigana vita, wamemaliza majeshi. Vita ya watu na watu wa Israeli wameendelea kung'aa. People against people, they shine. Walishine vibaya sana. Praise be the name of the Lord. Vita ikapiganwa na Waisraeli wakaendelea kushine, wakaua watu wengi, wakafika mpaka capital city, na mfalme sasa pale alikuwa amejificha na watu wake wameuawa, maaskari wameuawa. Sasa tumebaki pale, tumezunguka State House, tushike State House, tuende na mfalme akiwa hai. Somebody can read for us. Second Kings chapter 2 verse 26. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26. Tuone vile kulienda. Ule ako na Bible ya Kiswahili inaweza kutufaa zaidi. Second Kings chapter 2 verse chapter 3 verse 26. Inasema nini?
Second Kings 3 26 nasema hivi: naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
Chapter 3 26. Simamia pale. Mfalme wa Moabu akaona ameshindwa wapi?
Vitani.
Vitani. Na vita hii ilikuwa ya nani na nani? Ni watu wana wa Israeli na majeshi ya Moabu. Watu kwa watu wakakutana kwa uwanja, wakapigana majeshi mawili, majeshi ya watu. Na mfalme wa Moabu akaona amefanya nini? Ameshindwa vitani. Kwa hiyo vita ya watu na watu, mfalme wa Israeli akashindwa vitani. Sema akashindwa vitani. Tuendelee kidogo.
Alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kuvuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu.
Kwa hivyo wakati aliona ameshindwa katika vita, alitafuta the best soldiers, 700, the best soldiers. Na kumbuka sasa wamezungukwa, wako State House. Hii ni dakika ya mwisho mwisho. Tunamalizia vita sasa. Tunataka sasa kuteka mfalme. Na mfalme ameona kweli nimeshindwa katika vita. Sasa akaanza akafikiria kutorokea kwa mfalme rafiki yake, mfalme wa, tumeambiwa mfalme wa Amoni. Sasa anatafuta wale askari mzuri zaidi, watengeneze njia mahali ili aweze kupenya, akajifiche kwa mfalme rafiki yake. Bible inasema nini?
Ndipo akamtoa mwanawe.
Verse 26 haijaisha.
Okay, sorry. Wala hawakudiriki.
Hawakudiriki, maana yake hawakushinda. Ameita askari wapenye watafute kanjia kadogo. Kumbuka State House inatekwa sasa, kila mtu. Majeshi yameuawa, miji imetekwa. Hii ni dakika ya mwisho tu, tunashika sasa State House, tuende na mfalme akiwa hai. Sasa mfalme ameona nimeshindwa katika vita, vita ya watu na watu, mimi nimeshindwa. Akaangalia askari the best soldiers 700, akawaambia jameni, tengeneza njia hapa tupenye, tuende tukajifiche kwa mfalme wetu. Bible inasema hawakuweza, walijaribu kutoroka wakashindwa. Vita ya watu kwa watu, Waisraeli wameshinda, wako dakika ya mwisho ya kushika mji. Amejaribu kutoroka, ameshindwa. Akafanya nini? 27.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Hebu sikia sasa. Ameshindwa katika vita, amejaribu kutoroka, amefanya nini? Ameshindwa. Sasa ameona hakuna njia nyingine. Akafanya nini? Akachukua mtoto wake ule angetawala kwa niaba yake. Sio ndiye alikuwa the best? Tunajua ufalme wa zamani. Mfalme kama mimi ni mfalme, nikizeeka kama nikikufa, mtoto wangu ndiye alikuwa anachukulia. Hakukuwa na kuvote. Kwa hivyo ulikuwa unapeana mtoto the best. Si ni kweli? Maana mfalme wa nchi utapeana mtoto ambaye hata wewe una imani naye. Alikuwa anatoa the best. Kwa hivyo kuna ule mtoto alikuwa ametoa akasema, wakati nitakufa yeye ndiye atatawala kwa niaba yangu. Akatoa yeye sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Mapepo ikakuja ikakunywa damu. Na simesikia vile kulienda. Hata Waisraeli hata hawakungojea komanda waambie vita imeisha. Walikasirika wakaenda peke yao. Mtu alikuwa anakasirika na anaangusha silaha chini unaenda. Hata walienda hivyo mpaka wakaisha. Power of sacrifice. We can involve demons or the spirit in our battles through the sacrifice. Angalia vita vile imeenda. Wameanza kwa neno la Bwana kwa mtumishi wa Mungu Elisha, mtu ambaye amepakwa mafuta. Amewaambia endeni katika vita mtashinda. Elisha sio mtu wa kubahatisha. Na kwa kweli wameenda wamepigana vita, wameendelea kushinda, wameendelea kushinda mpaka dakika ya mwisho wanafika State House. Mfalme amejaribu kutoroka, ameshindwa. Bible inasema wakati aliona ameshindwa kabisa, akachukua mtoto wake yule angetawala kwa niaba yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Na Biblia inasema wakati sadaka hii iliinuliwa, Waisraeli ambao walikuwa wameshinda vita walikasirika, wakarudi nyumbani bila kufukuzwa na mtu. Ni nini kiliwafukuza? These are the spirit that were consulted. Kwa hiyo mfalme huyu alishift vita, alitoa vita kiwango ya kwanza ya watu na watu, akaipeleka kwa kiwango ya spirit. Lakini watu wa Israeli wakabaki kiwango ya watu na watu, wakashindwa, wakapigwa na majeshi ya mapepo, wakaondoka wenyewe. That is how the battles are. Hivyo ndivyo watu wanashift battle. Waisraeli wakabaki na mishale na mikuki. Praise the name of the Lord. Akiwa amesimama hivyo na mikuki na mishale, anaingiwa na pepo, anakasirika, anaangusha chini, anarudi nyumbani. Yaani hawakufukuzwa na watu, wakafukuzwa na majeshi ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vita ya kiroho kuna wakati ina shift. Kuna wakati wana shift from physical realm to the spiritual realm. Kuna wakati majeshi ya watu wana hand over kwa majeshi ya mapepo. Na vita ikiingia kwa majeshi ya mapepo, It becomes complicated because not many of us who can. Najua hata wengine hapa hawajawahi kuona shetani. Hata wengine hawajawahi kuona mapepo. Na ndio unaona tumerusi bato, tunabaki na mishale, tunabaki na nyimbo, tunabaki na ushuhuda. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Na sasa hauna viatu. Sasa what are you saying? You are contradicting yourself. I'm rich because of the Lord. Na hukukula sapa. Tunabaki na maneno ya kujicomfort hapa. Praise the name of the Lord. I am more than a conqueror. Ule mtu anasema ni more than a conqueror, kiatu imetoboka mashimo huku chini. Mtu more than a conqueror anaenda na kiatu imetoboka mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kichwa na sio mkia. Na sasa hiyo watoto wako wako na wasimu. Na roho ikiongoza ndio mkia na watoto wako ni wasimu. Wanaokota makaratasi. I'm more than a conqueror. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya watu na watu, Waisraeli wakashinda vita. Lakini wakati vita ilishift ikaenda kwa kiwango ya spirit, Waisraeli wakabaki wameshikilia nini? Mishale. Wakashambuliwa na majeshi ambayo haionekani. The spirit to spirit ikawagonga. Mtu anakasirika anaenda nyumbani. Sasa mnakasirika nini kama umeshinda vita na mko dakika ya mwisho? Nini inakukasirisha? Vita ya spirit. Naona mambo ingine inafanyika katika maisha yako, sio wewe, ni madhabahu inainuliwa, unatumiwa majeshi ya mapepo, unaanza kusema hii familia nitaiacha, kumbe sio wewe unaongea, madhabahu kainuliwa, ukapigwa na majeshi ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambazo zinatendeka asitendeki kwa uwezo wetu. Kuna majeshi inakuwa consulted. Kama Waisraeli wangetaka kushinda na wao wangeinua madhabahu, lakini kweli ni kwamba ulimwengu wa giza uliinua madhabahu, Waisraeli wakabaki kwa shangwe, wakabaki kwa vita ya jana. Vita ya jana, ushindi wa jana au kusaidii leo. Tunahitaji ushindi wa leo, tunahitaji neema ya leo. The Bible says God renews our strength every morning. Yesterday's victory is not applicable in our situation today.
Amen. Amen.
Tunabaki na sifa ya zamani. Nyie mnajua vile nilikuwa kijana, nilikuwa naimba nyimbo, watu wanajazwa roho. Hiyo haisaidii, haisaidii kwa vita ya leo. Tunahitaji ushindi wa leo, tunahitaji ushuhuda wa leo, na nimekuja kudeclare kwa jina la Yesu, Mungu wetu ni wa leo, na unaenda kuonekaniwa leo. Ushindi wako ni leo kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba we can involve spirit in our battles through sacrifice.
Amen.
Lakini ukiambia Wakristo mambo ya sacrifice, mnamalizana. Hata sasa hivi unasikia vile nimetaja sacrifice. Kuna mtu ameanza kuuliza kwani hana neno lingine? Bwana Yesu asifiwe sana. We consult the spirit through sacrifice.
Amen.
Na ndio unaona hata sasa mambo ya damu haikosi kumwagwa katika madhabahu za giza. Wanaendelea kumwaga damu. Wanaweza kumwaga damu ya wanyama, inaweza hata kuwa damu ya wanadamu. Kuna wanadamu wanachinjwa right katika madhabahu ya kishetani. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona wale wamemiliki mali ya dunia hii wengi ni devil worshiper. Walipata mali namna gani? Walipeana watoto wao kwa shetani. Wakati mashetani ilikunywa damu, ikasema hakika unanipenda, ikatapika mali, ikaachilia mali kwa maisha yako. Wale watu wako na magari, magari mengine imenunuliwa kwa damu. Lakini Wakristo tumebaki pale pale ya kwamba Mungu wetu ako na nguvu. Hiyo nguvu iko wapi? Where is that power? Praise the name of the Lord. Gideon aliendelea kuuliza, ako Mungu ule tunaambiwa mambo yake yako wapi? Maana ilikuwa wakati wa Gideon ilikuwa ni historia.
Hata alikuwa anakaa chini ya baba yake anamwambia, Mungu wetu alikuwa mkubwa, alitutoa Misri, mpaka anauliza malaika, ule Mungu tunasikia mambo yake, kwani alienda wapi? Ule Mungu tunaambiwa vile alikuwa anatenda mambo makubwa, ako wapi? Na ndio unaona hata katika kitabu ya Zaburi kuna watu walikuwa na kejeli Daudi wakimuuliza, where is your God? Kanisa, lazima kanisa lijue njia ya kuconsult spirit na njia ya kuinvolve spirit katika vita zako, it is through sacrifice. Na ile kitu inaitwa sacrifice sio kabete unakunja. Sacrifice ni kitu ukitoa huwezi kulala. Ukiona umekuja na sacrifice umelala vizuri, hujatoa sacrifice. Wewe ni mchezo uko naye. Kitu ile kama kutoa mtoto na ndiye angetawala kwa unafikiri mfalme alilala vizuri? Hata kama Waisraeli walienda, walifukuzwa, unafikiri alilala vizuri hata akiota ndoto? Alilala akioga kwa kitanda. Ati nimepeana mtoto hivi. Mpaka wakati mwingine analala anaona kama si kweli. Akiamka anaenda mahali mtoto analala, kweli nilipeana. Hiyo ndio inaitwa sacrifice. Lakini ukifunza kanisa mambo ya sacrifice, Mkristo anafikiri sacrifice ni kabefte ama kamia, hata unakuja kutoa hapo Kismail. Unafikiri wakati Ibrahimu alikuwa anatoa Isaka, unafikiri alitoa Kismail? Hata akiruta Isaka huko akirisa kabigi vile unakunjaga kwa sana. Sacrifice ni kitu kinakuwa na uzito, kinakuwa na uchungu. Praise be the name of the Lord. Unaweza kutoa sacrifice mpaka ukashindwa kula sapa. That is what we call sacrifice. Na sacrifice ndio ili change the battle. Mfalme wa Moabi, he changed the battle by sacrifice. He informed the spirit by giving them the blood. And that's what's happening in the spiritual realm. Na wewe unaniambia pastor, si hiyo ni ya shetani. Tuangalie pande ya Mungu. Niko na dakika chache sana. Let's read for all of us in the book of Second Samuel. Second Samuel chapter 7. Let me confirm. Nataka tuende pale kwa jina la Yesu. Sijui kama ni First King. Let me confirm the verse. Niko na Bible inanisumbua kiasi hapa. Tusome First Samuel. First Samuel. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. First Samuel chapter 7 verse 3. Tusomee na hiyo ya Kiswahili.
Acha tusome Samuel wa kwanza 7 verse 3. Basi Samueli akaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnarudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yakatoka kwenu, mkatengenezee Bwana mioyo yenu, mkatumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikononi ya Wafilisti.
Umesikia, ili tutolewe kwa mikono ya Kristo tunataka tufanye mambo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo Wafilisti ni akina nani? Si ni shetani na wale majeshi nimewaambia. Hao ndio Wafilisti. Na Wafilisti wameshika uchumi, hawajashika uchumi. Praise the name of the Lord. Si Wafilisti ndio wanapeleka magari? Si Wafilisti ndio wametoa watoto wetu sacrifice kwa barabara? Si Wafilisti ndio wameweka biashara? Si Wafilisti ndio wako na magari? Ndio wamechukua ploti ama sio wao?
Sasa Mungu akaambia Israeli, I am willing, ninataka niwatoe kwa mikono ya Wafilisti. Praise the name of the Lord. Ambia rafiki yako, Bwana anataka kukutoa kwa mikono ya Wafilisti. Bwana anataka kutoa mali kwa mikono ya Wafilisti. Tuwe tunakuja kanisani na magari, tuwe tuna maplot. Bwana Yesu asifiwe. Ile imekaliwa na Wafilisti, Mungu anataka kurudisha kwa kanisa. Praise be the name of the Lord. Ukienda ile mijengo mizuri kule Embu Town, kuna moja ya mtu ameokoka. Si ni Wafilisti peke yake, si ni Waislamu na wafuga manjini. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Hao watu wanatutisha huku. Ni wa Illuminati, si wa Illuminati? Sema hao ndio Wafilisti. Praise the name of the Lord. Na ukiona mtu aseme, muulize, kwani wewe ni Mfilisti? Bwana akasema anataka kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Kwa hivyo akawaambia, haya ndiyo masharti ili ni mimi Bwana niwaokoe. Sitafurahia Wafilisti wakiendelea kumiliki na nyinyi mnabaki katika hali ya ukiwa. Mimi ningetaka kuwaokoa, lakini masharti ndiyo haya. Soma sharti la kwanza, hiyo mstari.
Akasema, ikiwa mnarudia Bwana
Akasema, ikiwa mnarudia Bwana kwa mioyo yenu yote.
kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni.
Kwa hiyo namba 1 ni kurudia Bwana na moyo. Si Yesu alisema watu wananiita Bwana Bwana na mioyo iko mbali. Hata hapa mioyo unaweza kuona hata mtu anaimba lakini moyo hauko hapa. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo Bwana akasema kama mtarudi, sema kama mtarudi. This is a condition, kama if, hiyo ni condition. Kwa hiyo kuokolewa kwako kunategemea kurudi kwa. Na akasema kama mtarudi na mioyo. Mioyo inaweza kuwa mahali pawili. Moyo, hii kitu inaitwa moyo, inaweza kuwa kwa dunia ama inaweza kuwa kwa Bwana. Hakuna mahali pengine moyo inakuwa. Moyo ile iko duniani ama iko kwa Bwana. Wewe unaweza kuwa kanisa mwili iko hapa lakini moyo iko mbali. Hiyo maneno ni kweli ama si kweli? Hata hapa saa hii unaona tuko hapa, kwa mundu rakurira tuburi thaa ino. Hata unaweza kusikia gaseru gaseru ameama, moyo iko mbali. Kama moyo wako uko duniani, utakimbiza mambo ya dunia. Maana Yesu alisema mahali hazina ya mtu iko ndiyo moyo utakuwa. Moyo unafuatanga hazina. Wale wanapenda dunia, moyo wako uko duniani, unakimbizana na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta hapa kuna watu hawezi kuomba, hawezi kuona wakati wa kufanya nini? Moyo wake uko dunia. Au mandukari arendeke madhabu, acoke avure thimu. Watu hawana mambo ya kuomba kwa sababu mioyo yao iko dunia. Praise the name of the Lord. Si mali ni kitu ya dunia. Na sasa Bwana akasema walete mioyo. Ukue mpaka ukikaa hivyo, hata ukitembea na njia unaenda ukiomba. Hii hapa ni ngumu sana kuona mtu akitembea na njia akiomba. Wengine hapa ni jinje nino kungombia pesa juka kona vimana. Ndio iko duniani. Praise the name of the Lord. Hata watu wakienda hapa town, tukiendi kumepinga madhaa mengi muno kana nzoke. Mioyo iko duniani. Ambia Bwana rudisha moyo kwa Bwana. Akasema kama mtarudisha mioyo kwa Bwana, mtumikie Bwana peke yake. Sema tumikia Bwana peke yake. Wacha kutumikia Bwana na unaenda kwa waganga, hutafanikiwa. Ambia mtu tumikia Bwana peke yake. Kama uko kwa Bwana, kaa kwa Bwana. Kama hujamalizana na waganga, enda malizane nao kwanza. Praise the name of the Lord. Wakati wa mguu mmoja kanisani, mwingine duniani, hiyo wakati hakuna. Kama ni Bwana ni Bwana. Praise the name of the Lord. Kama ni dunia ni dunia. Joshua akasema chagueni leo Yule mtakayemtumikia kama ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mutumikie Bwana. Kama ni miungu, rudi kwa miungu. Kwa sababu gani? Ukikaa pande mbili hautaona nguvu za Mungu. Imefika level ya kwamba lazima tuone nguvu za Bwana. Tutembee vifuli vifufue. Ile nguvu ilikuwa na mitume ionekane. Shida ni kwamba mioyo iko duniani, iko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umeokoka. Nokona vandu va shortcut unaenda. Unapata mali kwa shortcut, alafu unarudi kwa kanisa kuimba kwaya. Hiyo maneno ni kweli au si kweli? Badala ya kungojea Bwana, unaenda kwa mganga, unapewa ilizi, unaweka kwa biashara, na sana ndio unatongolia praise and worship. Praise the name of the Lord. Umeweka msema jimbo wa kununua viatu na bado unataka kuimba nyimbo hapa. Ambia rafiki yako nowe. Chagua. Akasema mioyo irudishwe kwa Bwana. Ambia rafiki yako rudisha moyo kwa Bwana. Toka duniani utabagiliwa. Ndio hakuna nguvu za Bwana, hakuna ishara, hakuna miujiza. Kwa sababu gani? Ni watu wa dunia wako kanisani. Ni dunia peke yake tuko naye hapa. There is a lot of worldliness in the church and a lot of churchiness in the world. Hata huwezi kujua, hakuna mpaka. Kunatakana kuwe mpaka kati ya nuru na giza, wale wameokoka na wale hawajaokoka. Wanafunzi walisimama na Yesu, hata si wenyewe walijiita Christians, si waliitwa kule Bereans. Yaani watu waliangalia watu wakaona hao wanafanya kama Yesu kabisa, wakasema those people they are Christians. They did not call themselves. They did not give testimony, but their days to days life they displayed Jesus. Praise be the name of the Lord. Wakati umefika, nguvu irudi kwa kanisa, tutembee na ishara na miujiza. Wakati umefika, Wafilisti warudishe mali kwa kanisa. Sema mali lazima irudi, utajiri lazima irudi. Ile imemezwa na majoka itatapikwa kwa kanisa la Bwana. Hey, sema inarudi. Isaia 45, Biblia inasema nitakupatia hazina iliyofichwa katika siri. Bwana nataka kuachilia hazina katika nyumba ya Bwana. Hiyo ni Isaia 45 verse 3. Read for us. Biblia inasema na mimi nitakupa hazina iliyofichwa sirini na utawala wa giza. Ile hazina imefichwa inarudishwa kwa kanisa kwa jina la Yesu. Magari makubwa makubwa itakuwa inapatikana kanisani. Ma V8 itakuwa inapatikana kanisani. Maprado itakuwa kanisani, si kwa dunia. Sema tunaitoa duniani. Isaia inasema nini? 45 verse 3.
Inasema hivi: nami nitakupa hazina za gizani,
Nami nitakupa hazina za gizani, the treasure of the darkness. Mnasikia kuna hazina katika giza. Ile gold yote inatolewa huku Afrika, si inaenda imefichwa kwa mabanki ya shetani. Mali yote na fedha zote zimewekwa kwa mabanki ya Freemason, ili ukijiunga na shetani unapatiwa ma. Sema tutaitoa, sema tutaitoa. Biblia inasema na mimi nitaku, hebu malizia.
Na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Mnasikia kuna mali imefichwa. Inenora haso, kuna mali imefichwa na Bwana anataka kufichua arudishe kwa kanisa. Shida ni kwamba atapatia nani? Na Mungu uko duniani, uko kwa Mungu, itapatiwa nani? Mnasikia kuna mali imefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi Bwana nitakase, nisamehe kwa damu ya Yesu. Kuna hazina imefichwa. Sasa hivi unaaswa hapa hata hujakula breakfast, kuna pesa imewekwa. Imengojea wale watajiunga na Freemason wapewe. Lakini Bwana anasema atazitoa azilete kwa kanisa.
Amen.
Read for us Ecclesiastes 2 verse 26. Ecclesiastes 2 verse 26. Ecclesiastes 2 verse 26. Namalizia. Ecclesiastes 2 verse 26 nasema nini? Mhubiri. Mhubiri 2 mstari wa 26 inasema nini?
Inasema hivi: kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia.
Yeye aliyemridhia. Kiingereza inasema nini? Kule ako na skaa pale tunataka wewe pale wametumia Kiswahili ngumu, yeye aliyemridhia. Ya Kiingereza inasema he who pleases God. Ya Kiingereza inasema nini?
Ya Kiingereza inasema, "For God giveth to man that is good in his right wisdom."
Unaona, to the man who is good to God. Unajua watu wengine they are so good to people, si kweli? Hata unaongea na watu kismile lakini moyo ni black. Hiyo maneno kweli ama si kweli? Kwa hiyo ule mtu ambaye Mungu anamridhia, ule mtu Mungu anaona ni mzuri. Soma kwa Kiswahili, Biblia inasema nini?
Inasema kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu,
Weekend anapewa taabu ya kufanya nini?
ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu alimridhia. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo.
Yaani mundu ukenagia Ngai, Ngai amubecaga gikeno. Praise the name of the Lord. Ukegera anaotena mbeca mkoe muke. Praise the name of the Lord. Happiness, joy. Mpaka unasmile ovyo ovyo. Mpaka watu anu makarigo waivokete ndwe. Praise the name of the Lord. Furaha. Lakini mkosaji the weekend Ngai amubecaga mitangiko, uga mitangiko. Ati ya kukusanya vitu mahali pamoja, aumbe kidhumbu, ati ikitosha ape yule mtu anafurahisha Bwana. Kumbe sisi ni watu wa kupewa. Sisi si watu wa kuhaso. Sisi si watu wa kuteseka. Praise be the name of the Lord. Na ninaamrisha siku ya leo, wale walikuwa na kusanya yako, may they hand over. Let them hand over. Sema they handing over. Hey. Praise be the name of the Lord. They must hand over.
Yes. Amen.
Sema wata hand over. Wata hand over magari. Unajua Mungu akiwasukuma wakipeana watajua. Praise the name of the Lord. Atakuwa nakuja na kuambia sijalala usiku, nikaambiwa nikupeleke kwa akaunti, ni withdraw 50 nikupatie. Na wewe ufike mahali pale, lazima uwe unafurahisha Bwana. Umeridhisha Mungu, umepita mtihani ya kukubalika mbele za Bwana. Wewe si mtu wa kung'ang'ana na dunia. Wewe ni mtu wa kutafuta Bwana. Wakati dunia inachomeka na jua, wewe unachomeka na baridi ukitafuta Bwana. Ukipita mtihani ya Jehova, Mungu anaamurisha wanalete mali. Praise the name of the Lord. Maana Mungu anaenda kuamurisha.
Amen.
Sema Mungu anaenda kuamurisha. Na hiyo siku nyingine nitakuja hapa, mtakuwa mmebarikiwa kwa jina la Yesu. Na nitabiri waja huku kutasimama magari mingi kwa jina la Yesu. Na sio ile magari kuna number plate mzee, ni ile mpya mpya. Sema ile mpya mpya. Sema tutaenda na ile mpya mpya. Maana wanaenda kuandova kwa jina la Yesu. Kazi yetu ni kufurahisha Jehova. Mtafurahisha Jehova ama mtamfurahisha? Namalizia sasa na nataka kuona vile vita ilishift. Katika vile tumeona vile mashetani walishift vita, Waisraeli wakashindwa. Si tumalizie dakika 2 na kuangalia vile nayo Samuel alishift vita, Waisraeli wakashinda. Enda pale tulikuwa Samuel, first, ilikuwa tunasoma First Samuel 7. Hebu tusomee tu moja kwa moja kuanzia ile mstari. Tusome na hiyo Kiswahili ili sote tuelewe, maana hatuna wakati sasa.
Tulikuwa tunasoma mstari wa 3, tuendelee tu mfululizo.
Basi Samueli akaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnarudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtegemeze Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikononi ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanya huko Mispa, wakateka maji la kunyamini mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumefanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa Wanaisraeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikononi ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana-kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Waisraeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Beth-Kari.
Amen.
Amen.
Umesikia hiyo hadithi? Ya kwamba Waisraeli walishift vita. Praise the name of the Lord. Wamemwambia Samueli, kwa vile wale watu tunawaogopa, usikose kufanya nini? Kulilia Bwana kwa sababu yetu. Samueli akawaombea? Hapana, akashika sacrifice. Na Bible inasema wakati alikuwa anaendelea kusacrifice, akaprovoke ulimwengu wa kiroho, akaitikwa na Bwana. Si tunasikia ni Bwana aliwapiga? Mungu ni roho ama ni mtu? Ni roho. Kwa hivyo akainvolve roho. Na Bible inasema vita ya Bwana aliwagonga na radi na migurumo na akaua watu wengi. Unaona vile vita ina shift. Vita ikatolewa kwa watu ikaingia kwa spirit through sacrifice. Kwa hivyo watu wa ulimwengu wa giza tumeona vile walifanya. Tunaona wali involve spirit. Na Waisraeli saa hii nao wame involve spirit. Kwa hiyo njia ya kuengage spirit katika vita zako, it is through sacrifice.
Amen.
That is how you can invite the spirit world. Hivyo ndivyo unaweza kukaribisha Mungu kwa vita yako. Unasikia hapa walikuwa wamefast, lakini watu wengine hapa vita ikiruka wanafanya nini? Anakuja kushinda hapa kanisani akililia Bwana amefast. Akileta tumangunia hapa mama madhabahuni. Jioni unakuta kumeharibika zaidi. Hawa watu walikuwa na involve spirit through the sacrifice. Na kila wakati walifanya sacrifice, Mungu alikuwa na react. Spirit world ilikuwa ina respond. Kama hawa walipigwa na Jehova mwenyewe. Can you imagine Jehova akipigana vita yako? Jehova akipigana na hiyo mganga anaroga watoto wako. Jehova mwenyewe. Unafikiri atapona? Na Biblia inasema pale chini walipigwa hawakurudi tena. Kwa nini wewe tunakuombea kichwa sana tunakuombea tena? Na hapa Bible inasema vile walipigwa na Jehova hawakurudi tena. Yaani umaskini wako ukipigwa na Jehova hautaimba wimbo ya maskini tena. Kama ni ugonjwa ukiponywa na Jehova, that is all. Na siku ya leo ningetaka tuinue Bwana katika vita zetu. Ningetaka tusimame kwa jina la Yesu.